Tumewasha.
Ulikuwa unataka kufikisha ujumbe gani au message gani kwa jamii kwenye Gonga na idea nzima ambayo imetokea vile?
Cha kwanza nataka nifanye mziki ambao umenizidi umri. Hicho ndio kitu cha kwanza. Yaani mziki ambao kwangu mimi umenizidi umri. Ukisikiza ule mziki ni mziki wa zamani sana. Ya mziki fulani wa kipapapapa, watu fulani wenye wadhifa. Sio, umenielewa? Ya nikasema na I wish niimbe mziki kama huu. Unajua ukiangalia Follow and Follow, ukiangalia Tunavesha, maybe nikasema ukiacha nyimbo zangu nyingine na nyingine ambazo nimezifanya, nikasema maybe kwa nini sifanye mziki ambao mimi ambao ni wa tofauti kwangu? Sio, umenielewa? Hiyo ndio kitu cha kwanza nilichokifikiria. Kwa hiyo baada ya hapo nikaamua bana, mziki wa namna hii unapendeza sana nikiimba mapenzi. Tena mapenzi ambayo yana misokosoko ya shida na nini, unajua vile. So idea ilikuwepo hapo. Kwa hiyo kaongea na producer Istukizi akanielewa, tukatafuta, akanitafuta, tukapiga beat na nini, kaingiza melodies, nikaandika, ya nikafanya ngoma ikawa hivyo. Watu wakaisikiza wakasema ngoma kali, ngoma hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku hata kwenye video tulienda kushoot, nikaamua sasa kwenye video sasa watu ndio wakacheke sasa. Unajua kule, unajua kwa sababu kwenye verse, kwenye nyimbo nzima ya audio nimeongelea mapenzi ya kawaida. Sasa mimi lazima ucheke, niko kote lazima nikuchekeshe. Yeah, so kwenye muziki nikasema, nikaongea na director Jose, nikamwambia bana Jose, nataka nifanye kitu ambacho ni kitawachekesha watu, ambacho kitafanya video mtu apende, akaangalia mara ya kwanza, angalia mara ya pili na ya tatu na ya nne. So nikaweka comedy, nikaweka creativity na hivyo nikashare na watu idea, tukasupport, tukakusanya mawazo, tukatoa kitu kizuri.
Okay. BASATA ni walezi wa kazi za sanaa Tanzania, Baraza la Sanaa la Taifa. Kwenye video yako kulitokea kibao fulani hivi cha BASATA ambacho kuna watu ambao walitafsiri tofauti na kuna wengine walitafsiri vile ambavyo ulikuwa unawaza. Mimi nataka kufahamu kwenye ile video WHOZU alikuwa na message gani ya kufikisha au ni nini ambacho kilimpelekea mpaka kuweka kibango cha BASATA walezi wa kazi za sanaa kwenye video, hususani kwenye scene ambayo inaonekana kama kuna pigo fulani hivi za kimahaba tuseme.
Unajua walezi wanaotulea sisi kwenye muziki wetu kuna mambo ambayo hawataki yawepo kwenye nyimbo. Ndio maana muda mwingine wanafungia nyimbo. Sio, umenielewa? Kwa hiyo ukiangalia nyimbo zangu kama ile nilichokuwa nataka kufanya pale ni kitu ambacho kilikuwa hakiruhusiwi kuwepo kwenye nyimbo. Maybe BASATA wangeona wangekifungia. Sio, umenielewa? Yeah, ni vitu ambavyo vilikuwa haviruhusiwi kwa sababu mimi nataka nimkisi mdemu yule pale. Nimkisi kweli. Sio, umenielewa? Kwa hiyo mwisho wa siku nikaona okay, let me try something. Kwa hiyo nikaamua sasa kuambia kwamba BASATA hichi kitu hawakitaki vitu kama haya. Yaani walezi wetu sisi hawataki mambo haya. Kwa hiyo nilipokutana na babu mmoja wa BASATA pale, babu anakaga nje pale. Nikamnyang'anya kile kibango, nikaja nikaziba huko kwamba watu nyie msome kwamba yeye jamani ninachokifanya hapa BASATA hawakipendi. Kwa hiyo ikawa yaani ni idea tu creativity, so ni kufanya kitu kiwe kizuri. Kwa hiyo mtabaki mnasoma BASATA, ila huku mimi huku nyuma niko na mpenzi wangu tunafanya mambo yetu. Hamjaona chochote, kwani mmeona chochote? Nyie si mmesoma bango? Ya, ndio ile.
Kutafuta BASATA hivi
Hapana, kwa sijatumia kwa namna mbaya. Hapana, sijatumia kwa namna. Hii nayo ukiangalia pale kama ni kama nimeelimisha kwa sababu ni kwamba shirika la BASATA hawataki hivi vitu fulani. Vitu ambavyo kama hivi unaweza mkafanya ngoma ikaruhusiwa, hawavipendi. Kwa hiyo nimezuia kama pale kama unakutana na bango kama ushaenda kwa mtu kama bana bana kuna mbwa hatari hapa uruhusiwi kuingia. Ndio kama BASATA ilivyotokea pale bango la BASATA kwa kwamba hivi vitu huku nyuma hamtaki kuviona. Na kweli hawajaviona. Wameona bango tu.
iliendelea nini pale?
Hamna kiliendelea kitu ambacho hakitakiwi kuonekana na watu. Ndio maana tukazuia BASATA. Mambo makubwa, unajua msikini wake kikubwa, ukiangalia kwani ni mzee fulani wewe mwenye wazifa na nini.
Ukiwa unaendesha labda ndinga hivi, afu pia gari kama trekta ni gari ambalo watu wengi sana wala washinda. Wewe kwako ilikuwa vipi na idea ya trekta uliipokeaje, na wewe ndio kuwa dereva sasa na kwa mara ya kwanza kuendesha trekta ilikuwa vipi?
Ninga tunaendesha bana, sema basi trekta ndo trekta bana, mimi nilikuwa najifunzaga trekta. Mimi si nimekaa Moshi. Yeah, unajua bana Moshi kulima trekta yako kibao tofauti na Dar es Salaam. Ingawa basi kuna vitu ambavyo nilikuwa tusivijui. Kwa hiyo jamaa alinielekeza tu bana, brake hiyo hapo, sehemu hiyo hapo, sehemu hiyo hapo. Endesha. Alafu si shambani kule hata likikimbia si unashuka unaliacha ndio unalizima pale juu. Kwa hiyo ilikuwa ni issue simple tofauti na kwamba ingekuwa barabarani mtiti wewe. Sasa pale shambani tunaendesha haina shida. Alafu kwa siendeshi kwa mwendo mkali, kwa naendesha taratibu. Pale ndo namtoa out sasa mama pale. Tunatoka out pale naenda kumpa zawadi. Zawadi zenyewe uliziona? Yaani wewe naenda kumpa zawadi demu kavaa vizuri nampenda kweli, lakini zawadi nilizokuwa nampa ni zawadi ambazo sio za demu yani. Manati, kampa mpira, kampa fire extinguisher. Yaani vitu ambavyo kwa demu alitegemea labda umpe maua, Mvishe pete, si mvishe nini. Mimi nikaenda vice versa, nikamwambia sasa hivi ndo nilivyo navyo, utapokea upokee. Hii manati kaa nayo kijijini, kunaweza ukawinda ndege, ukaulia sungura fresh. Hii fire extinguisher endapo nyumba ya udongo itakuja kutokea tukeka umeme, ikiungua tumia fire extinguisher. Huu mpira unaweza rede. Na unajua vitu kama vile demu kama nani ananipenda kakubali. Kwa hiyo ni idea yani kama muziki fulani kakina nini karumba rumba fulani hivi kana mambo mambo fulani.
Okay.
Yeah.
Bongo bongo dem kuslide DM. Hichi kitendo unakitafsiri vipi kwako?
Yaani
Kibongo bongo dem kuslide DM, kukufuata DM, oh Whozu 1 2 3, unaitafsiri vipi? Unaiaddress vipi wewe kama wewe?
bana mimi sisomagi mali. Mimi nikiingia Instagram na post natoka. Naangalia angalia tu vitu fulani DM, sipogi huko.
Upite kwenye DM kwako kuangalia nani kakutafuta, nani ka comment, nani
Naona tu message 99 pale plus. Kwa hiyo basi yani siangaliagi sana DM sana. Mimi naposti kitu kazi zangu, naangalia na kazi za watu wenzangu na wasanii wenzangu na watu wengine, taarifa za nini. Hivyo, lakini kusoma DM ni kitu cha kawaida, yani ni kitu ambacho sio kusoma eti kwamba ni big issue. No. Kuna mtu maybe anaku DM, maybe anataka tu urafiki, maybe anapenda kazi yako, anataka kukusupport maybe anataka kutumia labda ni video kaimba nyimbo yako, anakutumia vipi? Unajua vitu kama hivyo. Yeah, kwa hiyo mimi sio mtu sana wa DM, mimi ni mtu sana wa kupost kazi zangu basi.
kuchambwa vipi Instagram?
Kuchambwa yani kuchambwa, unachambwa, unaangalia, unacheka, unafurahi, unachamba sana, lakini ndo maisha yalivyo. Ndio maana nikwambiaje, hakuna mtu ambaye yani utakubaliwa na watu wote. Katika watu 100 maybe kuna watu 30 watakuwa hawakubali unachokifanya. Au watu 30 watakuwa hawapendi, wanaona wivu maybe kwa sababu jamaa bana labda unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima uwe mtu wa kuaccept hivyo vitu na kuvikubali na kuishi navyo, kwa sababu ndio vipo, huwezi ukavikimbia. Umeelewa? Kila mtu anachambwa na kuchambwa kupo. Kuna watu wanachamba basi tu makusudi. So tuende nao hivyo hivyo. Kama anachamba na wewe unamwangalia, unasoma comment yake na wewe unacheka, umerelax. Sasa si amenichamba, kapoteza muda wake kunichamba. So it's good.
Ushajikuta siku moja kwenye peji yoyote ya udaku Instagram na ukashtuka, ilikuwa vipi?
Mwanzoni sawa, unashtuka, lakini siku zikiendelea unazoea. Unachambwa tu bana, huyu kafanya nini sijui nini nini. Unachukulia tu okay, amenichamba poa. Unasoma soma comment kule, huyu vipi na kichwa wewe? Wewe mwangalie kwanza, sijui nini. Kwanza nani wewe? Kwanza kumbuka walinichamba. Niliposemaga sijui interview ile ulikuwa unaongelea, walinichamba sana. Lakini sasa mimi nilikuwa nacheka, nikaona okay. Wabongo hawataki mtani. Watu wanachamba nyinyi, yani unaweza kumfollow, kumclick pale, huyu mtu nani kwanza? Ukamwangalia, basi sawa, kwa ni mitandao, basi tuishi kimitandao.
Okay.
Yeah, ishie huko huko mtandao.
Kuna issue ya upcoming artist au kuna issue ya upcoming artist, lakini pia kuna issue ya underground, lakini pia kuna issue ya wakongwe. Nafikiri kwa upande wako, kwa nini wasanii mnaochipukia wengi mmekuwa mnapinga sana au mnachukia sana mkiitwa jina kama upcoming, wasanii ambao mnatoka? Kwa nini mmekuwa mkichukia sana?
Bana, mimi sijachukia swali hilo jina, wala siwezi nikachukia kwa sababu ni stage ambayo lazima kila mtu apite. Hata hao ambao wametutangulia walipita hizi stage, unajua. Lazima wewe unakuwa upcoming, unakuja, unakuwa, yani the way unavyozidi kuwa kwenye game, the way ambavyo utaweza kumaintain kwenye game, maisha yanabadilika. Unajua? Kwa hiyo mwenyewe utajiona, nimetoka kipindi fulani nilikuwa nafanya vitu fulani, unajua. Mwenyewe utaacha, vingine vitaongezeka, marafiki wataongezeka, unajua? Kwa hiyo huwezi ukaacha kuitwa upcoming. Maybe utaitwa upcoming for a time ambayo kweli mtu ukiona, huyu msanii ni nani? Au ametoka wapi? Unajua vitu kama hivyo. So maisha yanaanzaga hivyo always.
Moja kitu ambacho kilikuwa excite ukashtuka ni post ya Diamond baada ya kucheza ile Rokonolo. Nataka kunikurudisha nyuma kidogo niweze kufahamu kwamba baada ya ile post ulimtafuta Diamond Platnumz, na kama ulimtafuta ulizungumza naye nini? Alafu kama hujamtafuta una wish siku ukipata nafasi ya kuongea naye umwambie nini kuhusu game yako?
Ile post ni ya siku nyingi sana. Alafu ni mara ya pili. Kuna post ya kwanza alinipost. Nacheza nini Sankoro maybe. Ngaja nikafanya comedy, ile ni post ya pili. Lakini post ya kwanza nakumbuka aliposti tu akaandika chochote. Post ya pili akapost na kwenye tag na kwenye akatoa caption. So na nishakutana naye, nakumbuka nilikuwa Wasafi, nilienda Wasafi. Nilikuwa naishi na Liza, so nikakutana naye nikamsalimia. Wewe ndo Whozu, okay. Big up sana, unafanya kazi nzuri. Okay, thank you bro. Alinikumbuka kwamba mimi ndo yule nilifanya vile. Unajua vile ni kitu ambacho nilifeel proud sana. Nikasema bana fresh, nilikuwa naistukiza nakumbuka hiyo siku. Kwa hiyo ni kitu ambacho sitasahau kwa sababu Pia baada ya kuniposti yeye ni watu walitaka kujua huyu jamaa anafanya nini, huyu jamaa ni nani. Kwa hiyo watu wengi walinifuatilia kwenye page yangu, unajua. So iko hivyo nafikiri. Yeah.
Okay. Baada ya ile tuzungumzie juzi kwenye mtandao wa kijamii hususani Instagram, ulipost video ukiwa na GIGY ukasnap, mkiwa mnaimba baadhi ya mistari kwenye Gonga. Ile video ilikuja ikazua gumzo kidogo na WHOZU kuhusishwa kuwa na ukaribu ambao sio kawaida na GIGY Money. Kuna ukaribu gani ambao umeongezeka kwako na GIGY Money na ushikaji wako na GIGY Money uko vipi?
GIGY kashasema yeye ni mama wa wote. Kwa hiyo ni mama yetu. Mama wa wote kama yeye, Mama Maira, kwa hiyo tunaishi naye hivyo hivyo.
Mama wote means fresh tu Kinyamwezi.
Yaani ndio hivyo hivyo, yaani yule GIGY Money. GIGY Mapesa, mama wa wote. Ana hela, kwa hiyo tunaishi naye.
Ushikaji wenu uko vipi? Ushikaji wenu?
Ushikaji wetu ndio hivyo, mama wa wote. Mwanangu, tunasaidiana kwenye maisha tu ya kawaida. Kama Maira alivyokuwa na baba wengi, na yeye pia ana watoto wengi. Ana watoto wengi, ana watoto wa kiume pia, lakini mimi ndo wa kwanza. Sasa mimi ndo wa kwanza. Ukiacha Maira mimi nafuata.
Ukija kwenye moja kati ya vitu ambavyo vinamfanya GIGY kuzungumziwa sana ni issue za kujiachia sana mitandaoni, kudanga. Zile nyimbo ambazo ulikuwa unaimba, hakuna hata moja ambayo ulishai kumwambia hata hii nimekugusa wewe, nimekulenga, yani wewe moja kwa moja kwa sababu ya mambo ambayo unayafanya, kwa sababu pia unayaona kwenye mitandao?
GIGY iko real, yani always, yani ndo maisha yake, yani iko real na sio mtu wa kufake. So mnavyoona anafanya vile ndo alivyo. Yani ni vigumu sana kumfanya eti usifikiri kwamba mtu anachofanya eti ana act, maybe anaigizia kamera hivi eti yule ndo alivyo yani. Akili mbele ziko mbele mara nne, nne mara nane ziko nyuma. Kwa hiyo ndo na mtu ambaye anajiamini, yani anajiamini, anaweza kufanya chochote, akitaka chochote anapata, akifanya nini, akitaka kuimba ngoma kali anatoa. So tunaishi naye hivyo na ndio iko hivyo, hiyo ndo GIGY yani always msifikiri ana fake, yuko hivyo hivyo. Mimi nilijuaga hivyo mwanzoni, lakini baada ya kukaa naye nimeona ni mtu fulani ambaye ndio yuko hivyo yani. Ukiona anaongea vile ndio yuko vile. Unajua kuna mtu ambaye yuko hivyo, maisha yake mtu yuko sawa, yeah, yuko hivyo.
Yale matashtiti hujawahi hata kutamani siku moja hata kumchana hivi wewe, hujawahi kutamani kuwa naye kimapenzi hivi? Na balaa.
Hata shtiti. Gonga bana ni ngoma kali sana. Ngoma kali sana na kama mnavyoona iko YouTube sasa hivi. Kwa hiyo
Umekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao unapenda kutumia sana ma video vixen wengi kwenye video zako. Ukiachana na video ya Gonga tu, hii tuweke pembeni. Tunavesha follow and follow. Nini hasa ambacho unakipenda kwa ma video vixen Bongo? WHOZU nini anakipenda sana kwa ma video vixen Bongo?
ma video vixen nyingine wanatumia bana ni watu ambao ni kwanza ambao wengi ni wanangu. Yeah, mimi bana na watu wengi ambao wananizunguka ambao naishi nao vizuri kila siku. Hata ma video vixen kuna watu ambao maybe wanakuja kwenye video zangu, hata kama ni kwenye kulipana, tunalipana kindugu. Sio, unanielewa? Yeah, tunasaidiana maybe sometimes. So watu wamenizunguka, naishi, hamna kitu kizuri kama kuishi na watu vizuri. So wao wanawakubali na mimi pia wanakubali, ndio tunaishi hivyo yani tunasapotiana. Yeah.
Kinachokukwaza kwao ya.
Kwenye ma video vixen utaona video vixen na video kama 9 hivi. Bado na kwenye video na inabidi tena awepo. Video kila video inapigwa unamuona tu. Unajua zile? Yeah, mimi bana napenda kitu unique yani always video zangu unavyoziona. Video queen ambao hawajananili sana. Hajatumika sana.
Okay.
Yeah.
Turudi sasa kwenye issue nzima ya kitu ambacho kilitufanya watu wengi sana kufahamu comedy. Comedy sasa hivi imekuwa haichukuliwi katika userious wa aina ile kama ambavyo ilikuwa hapo zamani. Kwa tunaona mpaka kama comedy kwenye ma TV na nini. Mipango iko vipi? Unafanya comedy muziki, na mipango yako iko vipi kuhusiana na kuinua pia comedy, kwa sababu ni kitu ambacho pia ni tuseme ni tukimtaja WHOZU ni moja kati ya identity yako. Mipango yako iko vipi kufanya labda stand up comedy moja hivi na nini na nini, ukaushana muziki wako?
Unajua comedy imegawanyika. Ukiongelea comedy kuna stand up comedy, kuna serious comedy. Mimi nilichokuwa nafanya ni bongo ulikuwa hamna mtu anafanya. Nilikuwa nafanya parody comedy. Unajua zile comedy ambazo zina depend kwenye nyimbo.
Yaani mimi bila nyimbo nadhani nisikuchekeshe sana kama kwenye nyimbo. Ukinipa nyimbo yani ya mtu. Kwa hiyo mwisho siku mimi ndo nilivyoanza kufanya vile vitu, watu wengine sasa hivi ndo wakaja wanafanya na wanaiga. Sijui umenielewa. Kwa hiyo uwezo ukasema eti wewe unaweza sana kwenye parody comedy, afu tukasema maybe nataka nifanye stand up comedy, hapana. Sio, umenielewa? Ukimwangalia mkali wenu na ni tofauti sana na Idris. Mkali wenu anafanya serious comedy, Idris anafanya stand up comedy. Anaiweza sana. Umejua vitu, umenielewa? Kwa mimi comedy yangu mimi sio kwamba nimeiacha comedy yangu. Ndio maana na before comedy nilikuwa nafanya muziki. So ile comedy yangu mimi nimeileta kwenye muziki wangu. So muziki kwenye video zangu, kwenye mashairi yangu maybe utakuwa unacheka tu. Hamna haja ya kufikiria sana, sijui kuumia sana, kurudia rudia mambo. Oh, unacheka, unacheza, unafurahi. Hivyo. So muziki comedy, WHOZU underscore. Yo.
Chuo umeacha?
Chuo naacha vipi jamani? Si nimemaliza. Kweli. Kweli chuo. Nimemaliza chuo, nimesoma ushirika Moku University, nimesomea Microfinance and Management, taasisi za mikopo, mikopo benki. Maybe nitakuja kuajiriwa baadaye, huwezi jua.
Tumewasha.